Unaiona hapa, yeye anasema akimaliza hii mechi ya hapa dhidi ya Ihefu anageuka hivi anawafuata Ihefu. Ina maana pengine wakaongozana barabara moja pale Kitonga wakakimbizana, au yeye akawahi kufika. Wala kaukimbizane nao wapi? Mikumi, Kitonga au Njombe?
Yaani mimi wale nataka nikutane naye popote tu. Kama nikiwakuta Mikumi oya oya, nikiwakuta Kitonga oya oya.
Oya oya.
Yes.
Bana, mchezo wa leo ni kuisaka nusu fainali. Nusu fainali ambapo ndipo mliishia msimu uliopita. Unakwenda kuwa mchezo namna gani nyie kama mashabiki na ambavyo mnautazama?
Unajua huu mchezo dadangu, huu mchezo ni mgumu. Hapo vile vile hakunaga mchezo mwepesi. Mchezo huu kwa sababu unaonekana kama kwanza kisaikolojia inabidi wachezaji watakuwa wametengenezwa kisaikolojia. Mimi sijajua ni kitu gani ambacho kimetutoa Uhuru kuja huku Azam. Kwani kuna viwanja viwili vile. Lakini kwa sababu wao ndo wanaoamua na ndo wenye mamlaka, ina maana mtu mpira unacheza sehemu yoyote na unapata matokeo. Yes. Kwa mimi nina uhakika kabisa Ihefu atakuja na kiburi chake kwa sababu aliwafunga Azam, nani Azam akawafunga Simba. Sisi lazima tumpe adabu.
Ugumu wa mchezo uko wapi mbali na hiyo tofauti ya viwanja ambayo umeizungumzia hapa?
Ugumu wa mchezo, sisi tumetoka kwenye game tough sana. Na tumetoka Morocco, tumetoka kwenye game tough. Lakini najua wachezaji watakuwa wamerudi kwenye viwango na hali yao ya kawaida. Wakati hao wanatusubiri, na maana wao walikuwa wanatusubiri sisi. Ila mimi ninajua mpira wa Kitanzania hawajaachana sana. Ni mpira unaofanana. Mwenye wachezaji wazuri na mwenye kujituma na kufanikiwa anachukua point. Yes.
Unaona kiburi cha Ihefu cha kumfunga Young Africans, cha kumfunga Azam FC kitakuwa kinawapa kujiamini na kuwatoa nyie kwenye mstari fulani hivi kwenye mechi ya leo?
Sisi sio wenzao. Yaani sisi sio wale. Yaani leo anakutana na muziki mwingine tofauti. Yaani kama aliwafunga wale sio sisi. Yaani leo kazi anayo. Tunamuosha hapa na tunamfuata kwake na tunakumfunga kwake. Yaani sisi tunawalipia hao ndugu zetu. Sijui Azam na Yanga tutawalipia sisi. Yes.
Mnawalipia kisasi.
Tutawalipa kisasi sisi.
Una uhakika mtakilipa? Mlisema hivyo hivyo kwa Raja, unajua eh?
Tunalipa kisasi. Unajua masuala ya Raja dada. Unajua nikupe siri moja. Hata wewe mwenyewe hapo mtu akikwambia wewe mbaya utasema mzuri. Umeelewa eh? Yaani hilo swala lipo. Yaani mimi naijua timu yangu. Unajua katika matokeo matatu kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo sasa kuna umeshasema Raja. Sasa Raja na Ihefu ni tofauti. Hawa ni wanetu tu sisi. Hawa kama tuko ligi moja ni mpira mgumu, lakini najua kivyo vyote tutashinda kwa sababu si ma professional. Yes.
Simba ni
Ma professional sisi tunajua tuna mbinu nyingi za ushindi. Tunacheza, wachezaji wetu wanajua wanachokifanya uwanjani. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo.
mnamkosa Shomari Kapombe kwenye mchezo wa leo.
Ndio.
Pengine kuna kitu kinapungua kwa upande wa Simba Sports.
Hamna, kwa sababu wachezaji wote waliosajili Simba wote wanajua mpira. Hata huyo mtoto ambaye anachukua nafasi yake Kapombe atasimama vizuri tu. Yes. Yuko vizuri sana dogo na atasimama vizuri sana.
Ni mchezo mgumu mbele ya Ihefu ambao wamekuwa na historia nzuri, pengine walikuwa na down kidogo kwenye mzunguko wa kwanza, lakini wamepata sasa hivi nafasi ya sita.
Ndio, unajua mtu lazima uwe mkweli. Sisi uwanja huu hatuna bahati nao sana, uwanja wa Azam. Lakini sasa shida iliyopo inatakiwa tuwaonyeshe kwa si wakubwa, lazima tushinde hii game. Yes.
Ukubwa wa Simba unadhihirishwa na vitu gani hasa?
Vitu vingi tu, angalia tulipokaa, tuko kombe gani Afrika. Yes. Hata hela zetu tunazopewa Afrika ni hela ndefu.
Hapo kwenye hela ndefu hapo.
Yeah. Angalia mtu mkubwa anachukua hela kubwa, mtu mdogo anachukua hela ndogo. Yes.
Mchezo wenu dhidi ya Ihefu ukishamalizika, mnaelekea kule Highland Estate Mbeya, uwanja ambao wenyewe anakuambia hivi amekufa Young Africans, amekufa Azam FC.
Yaani sisi tulichomfanya Mtibwa kwake ndio tunaenda kumfanya wewe kwake. Yes.
Mlichofanya kwa Mtibwa
Ndio tunaenda kumfanya kwao huyo Ihefu. Yaani lazima tuwalipie si ndugu zetu hao, tunawalipia. Leo inauma. Aweza akatupiga akatuzalilisha wote nani bwana? Si wakubwa.
aweza kuwadhalisha wa Dar es Salaam wote.
Si wakubwa, wadhalilisha hao wale wadhalilisha sio sisi.
Wa Dar es Salaam wote.
Sisi tunaogopewa hii Afrika, si wakubwa.
Simba inaogopewa Afrika.
Simba kubwa mama, Simba kubwa. Wewe angalia tumetoka kucheza na Raja tunakutana na Wydad. Wewe angalia tu kwanza hapo bwana.
Mmecheza na kaka mtu na unakutana na mdogo mtu. Raja Casablanca, Wydad Casablanca.
Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Yaani hawa yaani sema ndio hivyo, tuko nyumbani tunajuana, tumezoeleka. Lakini sisi sio level yao kabisa.
Mnasema mlemtaka amekuja.
Yes.
Wydad ni size yenu.
Alafu unataka kunikumbusha, unajua Simba hii watu wanaibeza kwa sababu wao wameshazoea kucheza ule mpira wa majukwaa. Anaenda anaenda na kimbia kimbia kushangiliana. Simba hii inacheza mpira kiprofessional, kiufundi zaidi. Na mtu mpaka ujue kuwa Simba inapiga mpira, mpaka ujue mpira.
Lakini kama unajua mpira wa riadha mbio mbio utajua Simba icheze mpira. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wale Wydad kama tulivyokuwa tumemfanya Zamalek kama unakumbuka. Na Wydad akija vibaya wanafanywa hivyo.
Na mtaanzia hapa.
Tutamaliza game hapa hapa nyumbani. Hatutaki shida.
Mmepanga kumaliza game nyumbani.
Tutamaliza game hapa hapa nyumbani. Yes.
Hamtaki heka heka.
Hatutaki heka heka, acha wao wanajiona wazuri sana, ila sisi tutawaonyesha kuwa mashindano ya wakubwa huwa yanashindwa kikubwa.
Mna advantage nzuri ya kuanza nyumbani, pengine ni wakati sahihi wa kutumia uwanja huu wa nyumbani ili kule Morocco wao wafanye wanavyoweza.
Ndio hili kombe lilivyo. Hili kombe linatakiwa unamaliza game nyumbani kwako. Ukienda kutoka unaenda kurelax. Yes.
Unawaambia nini Ihefu ambao wanaamini nao wanaitaka nusu finali na finali kabisa? Wanasema hivi wasipochukua ili kombe aidha wavae medali ya mshindi wa pili.
Hayo ni mawazo ya midomo yao ya waandishi wa habari au watangazaji wengine wanaongea nao. Hiyo ni ya halali kuongea hivyo. Kwa sababu nakumbuka ndio lazima waseme hivyo.
Lakini nimewahoji jana walizungumza.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna mtu mmoja wa Geita alishawahi kuhojiwa yule mama akasema kwanza hii nchi amfahamu mtu anaitwa Chama. Lakini kilichomkuta uwanjani mwenyewe mpaka leo ametulia. Kwa hiyo masuala ya kuongea acha waongee. Dakika 90 zitaamua. Yupi mkubwa yupi dogo, itaeleweka hapo hapo.
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru dadangu.